Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na kiduchu sana. Ni kama nilivyokuambia, sasa ni wakati wa wewe kuanza kutafuta hizi line za simu tuzungumze pamoja. Piga simu tuzungumze pamoja, uchangie. Umefuatilia wageni wangu mezani hapa wamezungumza nini? Naamini kabisa umeona kila sababu ya kuwa na kuzungumza. Lakini kabla hapo, Humphrey, umesikia? Hebu dakika mbili tafadhali.
Yaani, na mimi nataka kusema hivi, amesema vema kabisa ndugu yangu, ila tutarudi pale pale. Mungu ametupa hizi mamlaka, akatuambia tuziendeshe, ni za kwake, zimetoka kwake, akatupa maarifa ya namna ya kujiendesha na kuziongoza, akatuwezesha kuunda taasisi na kujiwekea utaratibu wa namna ya kuenenda, akatupa maarifa ya kuunda taasisi za kisiasa, ndio tunaita vyama vya siasa, akatupa utaratibu wa namna ya kusema chama hiki kitatuongoza kipindi hiki au ndani ya miaka hii. Akaendelea mbele, akatupa maarifa, akasema tunapokuwa tunakichagua chama, kwanza tuna sura kubwa ya Tanzania tunayoitaka, ambayo kimsingi kwa sasa ipo kwenye katiba, kwa sasa ipo katika dira ya maendeleo ya mwaka 2020 na 25. Sasa vyama vya siasa vinapaswa vituambie kwenye kitu kinaitwa ilani. Kwa tumeisikia tayari ilani ya Chama cha Mapinduzi, itakuja ilani ya Ukawa. Humo ndani usiseme kwamba Mungu na kuachia wewe utatuletea maendeleo, la hasha. Unatakiwa uainishe, kwa sababu Mungu amesema watu wangu huwa wanakufa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo Watanzania ambao wanaenenda katika Mungu na amewapatia maarifa na wao wakayatafuta kibinadamu na kiroho, mambo mazuri yale yamewekwa kwenye ilani. Tutaweka hiki, tutaweka flyovers, tutaleta sijui mikopo kwa vijana au sijui vitu gani. Hayo yote unakuwa umeyapambanua vizuri kwenye ilani. Ilani hiyo, huu ndio unaitwa kwa lugha ya Kiswahili sema huu ndio mkataba wa ahadi ambazo chama kinachojipambanua kuomba dhamana kwa watu, chama kitawaeleza watu katika miaka 5, katika kuwafikisha katika ile sura kubwa ya maendeleo, nataka niyafanye haya. Hilo moja. Lakini mwisho, jana amezungumza Mheshimiwa Magufuli, kasema elimu bure shule, yani wanasema elimu ya msingi ni mpaka form 4. Leo hii elimu ya msingi ni mpaka darasa la 7. Kwa elimu ya msingi hata Jaji Warioba kwenye rasimu yake alisema elimu ya msingi ni mpaka form 4. Huyo amepigia mstari. Lakini akazungumza kuhusu rasilimali, na kwa sababu ya muda mimi nimeiona ilani ina kurasa zaidi ya 200. Kwenye rasilimali imegusa maeneo yote. Jana akalizungumza eneo hili moja na akalisema katika namna ambayo ni fikra huru. Hakufungwa kwamba eti kwa sababu serikali ya CCM ndio inaongoza sasa hivi basi asizungumze hilo. Akasema inawezekanaje Tanzanite inachimbwa Arusha halafu ionekane soko lake kubwa liko Kenya na India? Haya mambo ni lazima tuyafanyie kazi. Yeye kama kiongozi mtumishi anajipambanua na kuweka fikra huru kwamba haya yanapaswa kuwa hivyo.
Nitakupa muda zaidi. Unataka kuchangia kitu fulani kabla tujaita Tanzania kupiga simu sasa?
Ndio. Sasa mimi labda kwa kuongeza kidogo hapo ni kwamba mtu hatahukumiwa kwa matendo, atahukumiwa kwa dhamiri. Haya kama alivyoeleza hapo mheshimiwa kwamba amepambanua kila kitu. Inawezekana tukiangalia kwenye mambo yaliyopita, mengine yalikuwemo lakini hayakufanyika. Nani aliyowawajibisha? Kama watu waliahidi kwamba tutafanya haya na hayakufanyika, na leo wanakuja wanakuahidi kufanya hayo hayo, ina maana gani? Asante.
Okay, asante mpenzi mtazamaji, piga simu sasa tafadhali, piga simu tuzungumze pamoja, upate nafasi yako ya msingi kabisa. Ni nafasi yako ya msingi kabisa. Lakini naomba nitoe wito kwa vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi huu mkuu, mna irani zenu. Si rahisi kwa Tanzania mkasema pale majukwani kwa dakika 3 10 mnazungumza wakazielewa. Iko mada moto hapa, njoo tuzungumze, tupate nafasi ya kuzungumza hizo sera zetu hapa. Sio lazima aje mheshimiwa mgombea rais mwenyewe, aje mwingine yote, msemaji wa chama hicho aje hapa, kurasa moja hadi mwingine tutakupatia siku kabla hajafika mwisho. Tukae tuzungumze hapa, tukubaliane tunafanya namna gani, utoe elimu juu ya hiyo ilani yako. Peji ngapi umesema?
Zaidi ya 200.
Sasa kupiga 200 tunaona kama sanaa kubwa hapa. Mwananchi kule kijijini anapata lini hiyo sera? Hiyo irani hiyo anapata lini? Aelewe kwamba system inataka kitu gani.
Ndio kampeni inaendelea kuifafanua.
Itakwenda lakini haitatosha, haitatosha. Waje kaya hapa tu, wengine watasikilizia hapa, wengine watakwenda kwa mikoani. Lengo ni kufahamu mkataba kati ya chama na wapiga kura nini, ukawa wanasema nini, wapime ili mwisho wa siku tuweze kumzungumzia vitu ambavyo tunazungumza. Kwenye line ya simu, hello? Hello?
Habari sasa hivi?
Safi ndugu, habari yako?
Nzuri, habari ya studio hapo.
Hapa kwema kabisa, uko wapi na karibu kwenye mada?
Asante, niko Mwanza, naitwa Venus Kazungu.
Ndio?
Ingia kwenye mada moja kwa moja.
Okay, kuna dakika 2 tu. Karibu.
Sawa, nilichotaka kuzungumza nilikuwa na shauri kama wangetupatia kitu kimoja kwamba kila mgombea yote haya anayoweka ahadi, hebu tuandikiane, tuweke, tufungiane mkataba ya kufuatilia tuweze kumchukulia hatua. Hiyo ni moja. Alafu kitu kingine, kwa mawazo yangu mimi naona kama vile Watanzania bado tuko chini ya mgandamizo. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi wa kuja kutukomboa kutoka katika migandamizo kama ya ardhi, watu tunanyanyasika ardhi zetu, madini, katika habari za uchumi mbalimbali. Tunaona hadi mchanga unasafirishwa, twiga anasafirishwa mzima mzima. Hiyo ni migandamizo. Kwa hiyo tulihitaji mtu mwingine mbadala. Hiki chama ambacho tunatawala, tunahitaji mtu mwingine mbadala. Tunaona chama tawala kimekuwa kikituahidi mambo mengi hayatekelezeki. Kwa ahadi kama za jana ambazo tumezisikia ni ahadi kama za miaka ile ile ambayo tumekuwa tukiahidiwa zitekelezeki. Kwa hiyo tulihitaji mtu akuja kututoa katika sehemu moja kwenda nyingine ili tuondokane na hali kama hiyo, na zaidi ya yote tuwekeane mikataba. Kwa nini mtu atuahidi vitu ambavyo havitimii?
Haya, asante, asante, asante sana. Piga simu tuzungumze kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Habari za Channel 10, mwandishi Albert Kilala.
Salama kabisa. Alexander Mwagama kutoka Ubungo. Karibu kwenye mada.
Tunashukuru na nishukuru kwa wageni wako.
Ndio.
Kwanza kabisa niseme coverage ya Channel 10 ni kubwa sana. Kwa hiyo tujaribu kuongea kwa star na kupeleka message vizuri, lakini pia nimweke vizuri ndugu yangu Polepole.
Ndio.
Tunapozungumza habari ya ukombozi kwa taifa, hatuna maana ya ukombozi wa mtoto wa bunduki au ukombozi wa kufanya nchi kuwa na mamlaka kamili au kuwa na uhuru. Hapana. Pia hiyo ni perception. Kwa hiyo unaweza hata CCM ina uwezo wa kuwakomboa Watanzania kifikra kutokana na policy zake. Hata na opposition nao wana uwezo wa kuwakomboa Watanzania kifikra na kuwasilimisha kutokana na namna watakavyo address zile policy zao. Kwa hiyo nimemuona Polepole tunapozungumza habari ya ukombozi wa pili, yeye amejikita kwenye ukombozi wa mtoto wa bunduki au wa kikoloni, labda something. Hatupo huko, tulishaondoka zamani. Tunapozungumza habari ya ukombozi, pia tunazungumza ukombozi wa kifikra. Tunapozungumza kwamba nchi, nyumba za serikali zimeuzwa, halafu zimeuzwa nyumba 2800 zikajengwa nyumba 700 na watumishi wa serikali wanalala kwenye mahoteli. Unapozungumza maneno haya unawafungua watu kifikra ili wawe na uwezo hata wa kuhoji kwamba imekuwa kuwaje nyumba 2800 zinauzwa hapo zinajengwa nyumba 700.
Mwagama.
Kwa hiyo mimi nimuombe sana sana Polepole, amesema amepokea matusi kwa watu na ni contradiction zake, ajitahidi sana, kama ameamua kusimamia haki asimame kwenye haki.
Mwagama. Asante sana Mwagama.
Ndio.
Asante, asante sana. Okay, kuna line ya simu. Hello? Hello?
Halo,
Karibu, habari yako? Nani wenzetu uko wapi?
naitwa Omari Wazi, niko Zanzibar.
Karibu toka Zanzibar.
Naam. Kimsingi tunahitaji siasa ambazo zitaleta ufafanuzi na uelewa na kuleta matumaini. Unajua siku zote tumekuwa tukiahidiwa vitu ambavyo unaviona ndo vile kwa vile. Nafikia hatua sasa hivi kitu kama maji na barabara haziwezi zikawa ndo ishu ya kutuambia sisi Watanzania kwa miaka 50 na tunaambiwa tu maji, tunaambiwa tu barabara. Ni vitu ambavyo vitakiwa viwe vimemaliza tangu muda, lakini na hii tunaambia masuala ya maji bana, nafikiri inakera bwana. Haya bwana.
Haya, asante. Asante. Kuna line ya simu. Hello?
Lakini
Yes brother, habari yako?
salama, unaongea niko Msengenge.
Nicholas, karibu kwenye mada.
Asante. Na mimi niungane na ndugu zangu au tunaokuwa tuna wasiwasi na hizi ahadi za wagombea. Kiukweli bado Watanzania hatuna uhakika na hizi ahadi wanazokuwa wanatupa, kwa sababu hatuna sehemu ya kusema kwamba tunaweza kwenda kuwashtaki. Tunashuhudia watu wengine wanamaliza muda wao sasa hivi, kuna haki nyingi za Watanzania hazijakamilika. Lakini nirudi kwa kaka Humphrey. Kaka Humphrey, kumbuka kuhusu swala la katiba na CCM.
Hayo unayozungumza sijajua kama ni msemaji wa CCM wewe, sijasikia CCM wanasema sehemu yoyote kwamba wameliona hilo jambo limewagawa Watanzania, kwa hiyo waliache. Isipokuwa hata jana wamesisitiza kwamba baada ya kumaliza hiyo mchakato wa uchaguzi, hiyo swala lilipofikia litaendelea pale lilipoishia. Sasa sijajua, labda unifafanulie vizuri ni wapi ulioipata hiyo kauli kusema kwamba wanasubiri uchaguzi kisha warudi mezani tena waangalie kwamba wanaweza kulianza vipi, kwa sababu hilo kwa CCM sijajua, sijasikia tamko lolote. Nisaidia kwa hilo kaka Humphrey.
Haya, asante sana Segege, asante, asante Segege.
Ubarikiwe sana kaka Humphrey.
Kulana simu. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Karibu ndugu yetu, uko wapi? Karibu kwenye mada.
Niko kwenye mada.
Karibu kwenye mada, ndio. Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Arusha hapa.
Arusha, karibu. Karibu.
Nakusikia.
Tunakusikiliza wewe sasa, tumekupa nafasi ya kuongea.
Haya. Nasikia mambo ya vyama, mambo ya vyama.
Ya, wewe bwana hauko tayari wewe. Kwenye simu, halo? Halo?
Halo.
Karibu ndugu yangu, uko wapi? Karibu kwenye mada.
Naitwa Isa Mshangani, niko Ruoko Lindi.
Uko Lindi, karibu.
Kimsingi naomba vijana tushirikiane kwa pamoja sana kuweza kusikiliza vizuri sera, kusikiliza sera zote kwa upande wa CCM na upande wa Ukawa, lakini cha kuomba tu ni kwamba vijana wenzangu tuwe macho sana na sera za CCM, zinakuwa zinajirudia zile kwa zile. Kwa hiyo tubadilike, tubadilike sana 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 sana, tubadilike sana. Nafikiri tuna kila sababu ya kumpitisha mzee wetu Lowassa. Tujitahidi ni kwa siku hiyo tupige kura sana vijana.
Asante. Asante, asante. Kwenye line ya simu, halo? Halo?
Habari yako bwana?
Hapo. Karibu.
Habari za studio.
Salama, habari yako?
Safi, unaongea na Rajabu Ngayaga hapa.
Rajabu, karibu.
Kwanza niombe mheshimiwa hapo kwamba tunaangalia serikali jinsi ilivyofanya na tunaangalia kwamba tuna matatizo gani ndani ya nchi hii.
Ndio.
Mimi na nukuu nina nukuu ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali
Ndio.
sura ya 5 kifungu cha 9 inaeleza hivi na nukuu, anasema tathmini niliyoifanya juu ya ufanisi wa sekta ya elimu kwa halmashauri 35 hasa katika elimu ya msingi na sekondari ilibaini upungufu mkubwa wa miundombinu ya kutolea elimu. Aidha, ilibaini upungufu wa walimu kwa shule za sekondari na msingi ambao unaashiria kwa kiasi kikubwa ubora wa elimu unaotolewa kwa wanafunzi kama inavyoonekana katika jedwali namba 65. Ni hivi, madarasa mahitaji ni 9824, idadi iliyopo 7529, upungufu 2255. Ukija katika maabara mahitaji ni 2372, idadi iliyopo ni 656, upungufu wa maabara 1716. Matundu ya choo mahitaji ni 25,900.
Haya, weka kwa ufupi kidogo, weka kwa ufupi kidogo, weka kwa ufupi kidogo tafadhali.
Sasa hapa cha msingi ninakuja kuangalia kwamba haya mambo yote yako mambo mengi kwamba tumeona upungufu wa vitu kama hivi ambavyo miaka hii yote tuna shida ya walimu kila kitu. Hapo sasa katika walimu yaingia upungufu wa vitu. Sasa mimi anaambia bwana Polepole, yeye anajua mfumo mzima wa elimu, tuna shida na taifa hili ndio tunataka tupate vijana wenye upeo wa elimu ili elimu ihusike nje ya Tanzania. Sasa design kama hii, walimu ambao wanakosa mahitaji yote na mmeshindwa ndani ya miaka 50. Kwa hiyo tusihitaji ukombozi wa kweli, tukomboe nchi, tupate watu ambao wanaweza kusimamia nchi vizuri.
Haya, asante, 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 asante. Kuna simu, halo? Halo?
Naam, salamu alaikum.
Salam, mbuzi, karibu.
Asante bwana, habari za studio hapo.
Salama, unaongea kutoka wapi?
Bwana, leo naongea niko maeneo ya Tandika kwa muda huu.
Uko Tandika, karibu.
Nikupongeze na kuwapongeza wageni hapo studio.
Ndio.
Mimi na mambo kama mawili au matatu nataka nimuulize Polepole. Swali la mwisho kabisa nitamuuliza. Swala la kwanza, tumemwona Magufuli kajinadi kazungumza vizuri sana, mimi mwenyewe nimemkubali maneno yake, lakini anapozungumza Polepole kwamba tayari kakamata ile katiba ya CCM sasa ifanye kazi, ni maana tunataka kumuuliza swali, hii katiba kipindi miaka 50 iliyopita hapa ilikuwa haipo mpaka Magufuli kazungumzia masuala ya kutengeneza viwanda, katengeneza hichi na hichi. Leo Tabora walimaji wakuu wa tumbaku, baada ya kufanya utaratibu toka miaka ile watengeneze viwanda vyao huko huko, tumbaku inatoka Tabora inaletwa Morogoro. Mbeya walimaji wazuri wa mchele, baada ya kuwatengenezea masoko ya kisasa na wakatengeneza mashine za kisasa Mbeya, watu wanakuja kuuzia Dar es Salaam. Pamba, walimaji wazuri wa tumbaku nini wa pamba Shinyanga, lakini bado pana matatizo makubwa sana, watu wanadhulumiwa pesa zao. Kuna swala moja sasa ambayo nataka niingie kiundani zaidi, swala la mambo ya madini. Unamkuta mtu Mtanzania ana heka moja mpaka heka mbili, anakuja kuondoshwa pale na serikali tena kwa nguvu kubwa, hali ya kuwa kuna sheria zinasema kwamba huyu inatakiwa eneo lake asiliuze, isipokuwa wale wanaolitaka wawekezaji wamjengee nyumba sehemu nyingine, kisha waje waanze kufanya utaratibu, kama akianza kuchimba kuna hisa yake pale anapata. Je, hii sheria mbona haizungumzi katika chama?
Haya, asante.
Swala la mwisho ambalo nimekuja kuliona kwamba jana tumeona kwa macho yetu vijana wetu wametoka, ngoja kwanza subiri kidogo, vijana wetu wametoka katika masuala ya mkutano, wamekuja kupewa pesa shilingi 10,000 10,000 na 20 20.
Asante, asante. Asante sana. Mbuzi, asante.
Je, hii takrima au rushwa? Naomba niambiwe hili.
Haya, asante, asante. Mbuzi, unataka mambo mengine tena wewe hapa. Haya, ehe. Hebu tuanze, tuna muda sasa ambao mchache. Naona maswali mengi yameulizwa kwa Humphrey Polepole. Oh, imekwaje? Wewe hujapata maswali, eh? Unaweza kufafanua pia. Ufafanuzi hapa, lengo ni kujenga nyumba moja tu kwamba hii fito hapa. Karibu.
Nashukuru sana, na nafikiri kubwa ambalo tunapaswa kuendelea kusisitiza kwa Watanzania, na ndio hichi tumekizungumza wakati wote, hata wakati wa mchakato wa katiba, ni kuendelea kuwa washiriki kwenye kuleta maendeleo yetu, kuendelea kuwa washiriki kwenye kuhakikisha ya kwamba yale ambayo tunakubaliana kweli yanatokea.
Ndio.
Haiwezekani Chama cha Mapinduzi kikasema nitafanya hivi, baada ya kutuambia tutafanya hivi, sisi wananchi tukamaliza kwenye mkutano, tukaondoka, tukasubiri maendeleo miaka 5 inayokuja. Mimi kama raia nina wajibu wa kushiriki moja kwa moja kuhakikisha ya kwamba maendeleo haya yanakuja, kwa sababu jua serikali ni watu na watu wenyewe ndio nani? Ndio sisi. Kwa mfano, utajuaje maendeleo yanakuja ama hayaji? Ni kwa namna gani tunashiriki kuanzia kwenye ngazi ya serikali za mtaa kuhakikisha ya kwamba kama tuliahidiwa barabara, kuna mjadala kila baada ya miezi 2, 3, 4, 5, 6 kwenye ngazi ya serikali ya mtaa, kwa nini barabara imekuja, kwa nini barabara haikuja? Wakati mwingine huwa tunaacha pia wigo kwa wanasiasa wasiokuwa na dhamira safi kushindwa kutenda kwa sababu wamewaona wananchi wetu wame relax. Lakini kama una wananchi wanaojitambua kama hawa wanaohoji masuala, lazima tutaona wanasiasa wetu tumewaweka kwenye incha za vidole vyao kukimbia huko huko na huko na kutenda. Lakini lingine, maendeleo ni hatua. Mimi namshukuru Mungu nimesoma kuhusu maendeleo. Taaluma yangu ni maendeleo. Maendeleo ni hatua. Tulipopata uhuru, Mwalimu alikuwa na maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi.
Mchakato.
Amepokea nchi hii, ana mainjinia hawazidi 10, madaktari hawazidi 10, yani wote wana tarakimu mbili mbili tu hivi. Amepokea nchi hii hakuna wasomi wa chuo kikuu. Tumepokea nchi hii waliokuwa watendaji walikuwa wazungu. Amebidi kuanza kufanya kazi hiyo. Kwa ni hatua. Kwa katika miaka hii unaweza kusema sasa ya taifa letu kuanzia mwaka 64 mpaka leo tumepiga maendeleo kwa hatua. Hatujafika kule tunakotakiwa kufika. Na hiyo ndio inapaswa kuwa chachu ya sisi kuendelea kushiriki kama wananchi na tukiiwajibisha serikali yetu kuhakikisha ya kwamba tunafika huko. Kwa mfano, Mwalimu alisema gesi msichimbe. Unajua Mwalimu aliwaleta Wahindi hapa, wakachimba kisima huku kusini, kikalipuka moto miezi 3, wakasema basi, kwa sababu watu wa magharibi walitaka kutaka kutufanyia michezo, akasema funikeni hiyo Watatumia wakati gani? Baadaye. Leo tumeshakaa, tumejitambua, tuna wasomi angalau wa kutosha, tuna miundombinu ya kutumia uwezo huo wa gesi na kadhalika. Sasa tumeanza, sisi tumeliona bomba limetoka Mtwara, tumeweka huko viwanda vinajengwa vya masimenti na vinginevyo na bandari kubwa kabisa. Maendeleo ni hatua. Leo hii huko Kinyerezi wanajenga mitambo mikubwa kabisa ya kufua umeme. Maendeleo ni hatua. Hayo yametimia, tutaona umeme uliokuwa hauna wanaita nini ile mushkel na vitu kama hivyo. Lakini lingine kwa haraka amezungumza kuhusu huu ukombozi. Kama tunazungumzia lugha na utofauti wa kimtazamo kwa maana ya perspective, ukisema ukombozi wa kifikra kwa maana ya kukuambia wewe Albert una haki ya kupiga kura na hukuwa umeijua hiyo kabla, basi ukombozi wa kifikra umeupata. Tutakuwa tunasema jambo jingine. Lakini mimi nachokisema, tulipata ukombozi wa kupata taifa letu uhuru. Kazi tuliyokuwa nayo sasa ni kuendelea kuboresha maisha ya watu wetu kutoka katika hali ile ndogo na isiyofaa kuwa katika hali bora zaidi. Na hilo si jukumu tu la Chama cha Mapinduzi na serikali yake, ni jukumu la raia wote, ni jukumu la vyama vingine vyenye mawazo mbadala katika nafasi zao mbalimbali wakati wa miaka mitano tumepewa, iwe ni bungeni, lakini hata tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, ndio sasa raia wanasema okay, tumekaa hapa na tujadili na tuone, je, ni siku ya hukumu kwa upande mmoja ndio, je, ni siku ya kutathmini kwa upande mwingine ndio. Mimi nilisoma shule ya msingi, hakuna umeme darasani, tena hapa hapa Dar es Salaam, Oyster Bay, shule ya msingi Mbuyuni. Leo hii kuna umeme na vitu. Kwa hiyo nasema maendeleo ni hatua na tuna wajibu wa kushiriki kama sehemu ya watu hao.
Maendeleo ni hatua, maendeleo ni mchakato. Unachangia nini hapa? Muda sio rafiki tena, simu zingali tele za kutosha. Karibu.
Mimi nashukuru kwamba kwa watu jinsi inavyoonyesha kiu walionayo, watu wanataka kuona nchi yao inasonga mbele. Unavyoahidi kwamba utatengeneza viwanda, ni viwanda vya nini? Kwa mfano pamba iko hapa, weka viwanda vya nguo. Kuna kitu ambacho kinatusikitisha sana sisi Watanzania wa hali ya chini kabisa, wa mtaani, kwamba chuo kikuu wana graduate kila mwaka watu kwa kumaliza labda makozi mbalimbali, hata engineering pale, lakini hata baisikeli peke yake kuitengeneza hapa imekuwa ngumu. Madera yenyewe yanatoka China. Sasa hivi kweli katika hali ya kawaida unawezaje ukatuambia kama huu ukombozi tulionao kwa sasa hivi ni wa kutoka kwa Farao kutuvusha bahari ya Shamu, lakini ule ukombozi wa Mungu kusema kabisa watu wangu wastarehe na kupata uzima wa milele na watu kuenjoy haujakuwepo, unaonekana ni kwa wachache. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa jinsi ilivyo, Watanzania tushikamane, hasa wakati huu tushikamane, tuwe wamoja, tusikilize sera, tufanye maamuzi sahihi kwamba sasa tunataka hiki kifanyike hivi. Na vile vile kwa wakati huu wa kampeni ambao umefunguliwa, watu wasiwe na ushabiki. Unajua mambo ya kampeni usiweke moyoni, yaweke tu kwanza kwenye akili yako kwamba unafanya nini. Ukiweka moyoni unaweza ukakuta unafanya kitu cha ajabu sana yakakuumiza, yani yanaweza kukuumiza kwamba huyu kwa nini labda amekatwa, umeona watu wana paniki, kwani huyu kakatwa? Kuna watu labda walipewa rushwa. Sasa chama chao kimegundua kwamba walipewa rushwa, leo wanawakata, unasema huyu ndio tulikuwa tunampenda sana. Na mara nyingine sio Tanzania tuko hivyo, unakuta wale wanaopiga kelele kwamba mtu wetu amemkata ndio hao waliopewa shilingi 2000. Kwa hiyo wanataka kupotosha umma, labda kuharibiana. Mimi ninachoomba kwamba tufanye kampeni za kistaarabu kama ambavyo tume imeelekeza, kila mmoja anadi sera zake vizuri, watu wasikilize kwa upole, waondoke tarehe 25, mtu ajue kabisa kwamba ni yupi ambaye nimedhamiria kumpa kura yangu.
Asante. Humphrey, na neno la mwisho kabisa.
Na mimi la mwisho kabisa, ndugu yangu ameeleza kwamba tunatoa vitu kutoka nje. Ni kweli katika ulimwengu wa leo na wasoko huria, serikali ina wajibu mara mbili: kukusanya kodi na kutuwekea sheria na mazingira bora ya uzalishaji. Hiyo ni kazi kubwa ya serikali. Sasa hivi serikali inapoingiza mkono na kuweka viwanda huwa ni jambo jema, lakini inatakiwa ijitahidi viwanda hivyo vifanyike na mtu mwingine. Hapa Ubungo Msewe hapa tuna kiwanda kwenye wanaita EPZ pale, wanatengeneza jeans, makoti ya suti kama hayo kwa kutumia malighafi zetu. Changamoto tutengeneze hizo nyingi zaidi nchi nzima, kwa sababu hapa wanatengeneza vitu bora kuliko madera tunayoagiza kutoka nje. Kwa si kwamba vitu hivi havipo, na serikali iwe na kazi kubwa zaidi ya kuuambia umma, jamani, kuna hili tangu mwaka 60 Tuna standard gauge railway ya Tazara. Nani alikuwa anajua? Anadhani standard gauge imejengwa mara ya kwanza na Wakenya kwenda Uganda. Kwa hiyo tufanye kazi nzuri pia ya kuambiana mafanikio makubwa tuliyoyapata kama taifa katika miaka hii 60, na wananchi tuwe na huu moyo wa kutafuta taarifa hizi, na serikali iwajibike kutuletea, ili tusiangukie kwenye kusema sasa tunataka tukakombolewe kwa sababu sisi hatuna chochote, tumekwama hapa na hakuna lolote tulilopiga.
Nikushukuru sana Humphrey, nikushukuru sana Justice kuwa na mimi kwa wakati usiku huu wa leo. Na hapo nyumbani watu sasa wanaanza kukunja miguu wakiona kama vile mechi imeisha, kama vile kwa Manchester anacheza na Simba na Yanga. Ndio mada moto hii hapa kupitia hapa Channel 10 inaandaliwa na Global Inc. Kumbuka tutakutana tena siku ya Jumatano. Jumatano tutakuwa na mada nyingine nzito ya kutosha. Lakini Humphrey, tukubaliane kimsingi, tuahidi hao watazamaji wetu lazima tufanye mikakati, ikiwezekana tupate siku za kutosha mpaka uchaguzi unakuisha. Kama unithibitishia, at least kila Ijumaa tukutane hapa tuzungumze na wafambue, utakuwa na watu tofauti tofauti, mtazamo tofauti tofauti, tuje tuzungumze hapa kinachojiri. Kama utajali tafadhali, naomba nikubalie hili mbele ya watazamaji hawa.
Mungu akipenda, mimi kila Ijumaa nitakuwa nakuja hapa.
Tunaomba Mungu apende tufanye hivyo, na tutakwenda kutafutia mtu ambaye utakutana naye hapa mezani, unaweza kuchambua mambo. Mimi naitwa Albert Clark, the King, na kutakia usiku mwema. Tukutane kesho asubuhi. Asubuhi katika Baragumu Live nitakuwa naye Salim Kikeke. Nini tunazungumza? Baki hapa eh. Ni King with Kikeke pembeni hapa, tunazungumza mambo makubwa kabisa. Nakupenda sana, usiku mwema.